Serikali imesema iko tayari kuzungumza na wataalamu wa tiba asili hapa nchini kwa lengo la mashauriano juu ya kutangaza huduma zao kwenye vyombo vya habari kwa kufuata utaratibu. Haji Bwegege anasimulia zaidi.
Ni siku moja toka kundi la wataalamu wa tiba asili kukataa agizo la serikali la kuwasilisha nyaraka muhimu zinazowaruhusu kutoa tiba asili. Hii leo waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Ummy Mwalimu amekutana na waandishi wa habari na kulitolea ufafanuzi suala hilo.
Kwa hiyo mimi kama waziri sasa mwenye dhamana, kama kuna wadau wamekwazwa na tamko la wizara, mimi niko tayari kuwasikiliza. Tujadiliane, tuchague, tuanze. Agizo la kwanza linasemaje? Tukae mezani. Agizo la kwanza linasema kwamba msijisajili. Waniambie kwa nini wasijisajili, au kuna changamoto gani zinazozuia wasijisajili. Kwa hiyo mimi niko tayari kukutana nao, tukae mezani tujadili. Linabaki kuwa ni tamko la serikali, kwa sababu lengo la wizara, lengo la serikali ni kuboresha utoaji wa huduma za tiba asili na tiba mbadala. Zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania walio vijijini wanategemea tiba asili na tiba mbadala. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli tunalithamini na kulipa kipaumbele.
Dr. Edmund Kayombo ni mwenyekiti wa tiba asili kutoka Wizara ya Afya, amesema hawatambui wataalamu hao waliokataa kuwasilisha nyaraka hizo.
Na hata maagizo yao waliotoa pengine labda kuanzia msema tuashie, lakini kwetu sisi tungesema ni batili kwa sababu ya kufuata taratibu zinazotakiwa. Kwa sababu tulitegemea kwamba wao hata kama waziri ile tamko la waziri lilikuwa limewagusa, nadhani tukutegemea njia mwafaka, wangepitia kwenye baraza, jamani, kuna hiki na hiki. Sasa hawa wangekuja kutuona sisi, jamani, sasa wadau wetu wanasema hiki na hiki na hiki, tufanyeje? Basi tungefanya taratibu.
Je, nini maoni ya wananchi juu ya uwepo wa tiba asili hapa nchini?
Kikweli kwa mimi mwananchi na mimi naziona zinasaidia kwa sababu hasa kwa sisi wasichana au wanawake zinatusaidia sana, lakini serikali nayo iangalie, itoe vibali ili wasitokee madaktari kama hao wanatokea tu wengi wengi, afu hawana tiba yote za uongo tu, imadi tu apate hela tu kwa wananchi.
Ndio. Nafikiri zinasaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna watu wengine nakuta wanaenda hospitalini, nakuta wapati wana matatizo mengine unakuta hayatibiki, wanakuja kwa tiba mbadala unakuta yanatibika. Kwa mfano, kuna mmoja alihangaika sana na vidonda vya tumbo, lakini alikuja kusaidika kwenye dawa za asili.
Haji Bwegege, Azam News, Dar es Salaam.